Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episodi nyingine mpya kabisa. Hii ni episodi ya 13. Burudani inaendelea mtazamaji, bila shaka uko poa kabisa popote pale ulipo. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na ni matumaini yangu kwamba basi burudani inakufikia vilivyo hapo hapo ulipo. Wakati huu basi mtazamaji, umeweza kukiona kisa kizuri kabisa cha kugusa hiki ambacho kimejaa mambo mengi yanayosisimua hakika. Binti ambaye alikuwa amefall in love na kijana ambaye anatoka katika familia iliyokuwa imesheheni kila kitu, familia iliyokuwa na utajiri wa aina yake. Binti anaitwa Yuching. Sasa anashtukia tu kijana tajiri ghafla ametoweka kwenye maisha yake, kijana asiyejiamini baada ya kupoteza utajiri ndani ya familia yake, ghafla kijana ameamua kujificha moja kwa moja. Unaweza kutafakari mambo mengi sana, ni nini ambacho basi binti huyu ameweza kugundua? Pengine alimuona kijana hakuwa tayari na mahusiano, ama pengine alirealize, aliweza kugundua baada ya kutathmini, pengine hakuhitaji binti anayetoka katika familia masikini. Mtoto wa kike anakwenda zake Marekani, anasoma huko kwa mwaka mzima, kisha siku anayorudi anashangaa kumwona basi kijana Yan Fei aliyekuwa ndio boyfriend wake siku ile akiwa anagombana na dereva taksi, na yeye mwenyewe pia ni dereva wa taksi. Hakika katika tamthilia hii basi nataka nikwambie kuna mengi bado hujayaona. Surprise ni za kutosha. Wewe endelea kukaa karibu na mimi, utaweza kujionea mengi tu ambayo basi zaidi tunahitaji kuyaona. Tunaenda kuona sasa kisa kingine ya kwamba binti Yuching ambaye basi mara ya mwisho alikuwa ndio kikwazo cha binti mmoja kutoka pia katika familia moja nzito sana, familia ya kitajiri kwelikweli. Basi sasa inasemekana kwamba yeye anaenda kugeuka kuwa kikwazo kwa namna moja au nyingine, anaenda kugeuka kuwa kikwazo cha binti huyo kukosa ndoa yake. Hakika basi mtazamaji, tunaendelea kwa jinsi hiyo. Karibu sana. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Burudani inaendelea mtazamaji, ndio kwanza chapter hii tunaipeleka inakuwa sasa ina double kwenda episode ya 13 hadi ya 14. Basi unaweza kuona mtazamaji, binti akiwa hapo alikuwa anatazama upande mwingine ule wa barabara, ikasimama taksi moja pale. Pana mtu mmoja akashuka. Basi ilibidi binti kukimbia haraka katika ile taksi na kuingia katika mlango wa mbele. Sasa akiwa anataka kuelekea kuingia katika mlango wa mbele, pana mtu mmoja aliwahi, yeye akabaki na mwavuli wake pale. Lakini unaweza kuona basi kwa upande mwingine pana kitu fulani ambacho kinajitokeza. Ile taksi dereva ni Yan Fei. Ina maana kama binti angeingia mule ndani, basi kuna uwezekano mkubwa sana kwa namna moja au nyingine, kuna uwezekano mkubwa sana wangeweza kukutana.
個客都分你，
Hebu niambie, wewe ni mtu wa namna gani unazungumza mambo kama haya? Kampuni yetu inafanya biashara.
睇下你啲態度啊！
Hebu angalia jinsi ambavyo unaonesha tabia za ajabu.
你
Unaelewa unachofanya wewe? Sasa kuanzia leo hii kazi tunakunyang'anya, hautaendesha tena taksi zetu.
對點解？咩點解？因為我係經理，你係咪唔想撈啊？
喂，阿飛，幫我手得唔得啊？
Bana, unaweza kunisaidia kitu hapa?
我本來要揸車接新娘噶，但係老
Mchana wa leo mimi ndio nilikuwa nimepangiwa zamu hapa.
遠啊，你
Lakini hebu nikuulize, mke wako kwani yuko wapi?
我幫你。
Bana, mimi siwezi kukusaidia chochote.
都你個幫
Meneja kwanza amenisimamisha kazi. Wewe nilikwambia, lakini ndugu yangu, angalia kitu ambacho umesababisha.
下我
Wewe umeenda umekwaruza rangi gari huko kaka, eh?
啊！單嘢幾好賺噶，一個下晝就賺三嚿幾水，全部你嘅。接新娘有意頭。
Sasa sikia nikwambie kaka, hata kama umesimamishwa kazi, hebu nisaidie kidogo kwa shughuli zangu hapa kidogo na kupatia gari yangu, wewe nenda kashughulike nayo. Mimi kuna mahali inabidi niende mara moja kumwahi wife. Utapata angalau ka dola 300 hapo. Sasa kulikuwa na mambo ya kusindikiza harusi.
咩啊？
Kwa hiyo kijana akawekwa katika gari ambayo kwa namna moja au nyingine analazimika basi hapo
靚啊！睇住睇
kukaa katika gari kuisindikiza ile harusi akiwa ameachiwa kama routine.
住，小心啊！
Sasa kumbuka leo yeye ni dereva tu, yuko kwenye gari kama dereva wa taksi. Unajua kuna hao watu wanaendeshaga taksi, wengine wanaendesha magari ya kukodishwa ambayo yanasindikiza maharusi. Lakini sasa anayeolewa katika hiyo sherehe alikuwaga ndo mpenzi wake, anaitwa Mimi Wang.
車噶啦！
Hebu angalia.
嚇？
嗰架車啊，
Mpenzi wangu, mimi nataka kukaa kwenye gari ile.
媽咪坐。
Mwambie mama mimi nataka kukaa ile gari ya nyuma. Mama na baba mtaingia kwenye gari hii basi. Sasa binti alivyokuwa na makusudi, alienda kupanda katika gari ambayo huyu mwamba ndio dereva. Akaenda pale kumwoshia kwamba sasa Yesu alimkataa, ameolewa sasa. Vipi hali yako za siku nyingi?
上車啦，有咩事？
Mke wangu, ingia basi kwenye gari. Mbona umesimama hapo? Mwamba yule hamjui huyu mchizi aliyesimama hapa ni nani, lakini ni Yan Fei. Ndio hapo sasa akashangaa sana. Walipokuwa ndani ya ile gari, binti alianza kuongea. Akamwambia, mume wangu, hivi hii pete inauzwa shilingi
我呢隻戒指幾多錢？
登託朋
ngapi? Rafiki yangu aliagiza hii New York, katika moja ya watu ambao ni masonara maarufu sana kule.
友幫你訂
大粒啊，起
Umeipenda? Baby, ulisema hii ni kama dola 300,000.
碼好似200。
Ulisema ni shilingi ngapi vile?
啫，你中意咪得咯。
Hiyo pesa mbona kitu cha kawaida tu. Hiyo nimekuvalisha kwa sababu wewe ni mke wangu.
咁好嘅老公，
Hey, jamani dadangu mimi, hey, umeolewa na mwanaume tajiri.
如果唔係，而家都唔知會變。
Maisha ndivyo alivyo jamani, wakati mwingine ukipata bahati inabidi uitumie. Kijana anasikia kila kitu ambacho mwanamke wake wa zamani anazungumza hapo, na mwanamke alikuwa anaongea makusudi ili kuweza kumuumiza jamaa roho yake. Hatimaye basi wanafika katika eneo la tukio ambapo inaonekana hapa ndipo sherehe yote itakayofanyikia, itakapofanyikia. Magari yanaingia, magari ya kifahari sana pale.
我想請你嚟參加我嘅婚禮。
我只係一個司機，點解要參加你嘅婚禮？
今日係，
Basi bibi akawa anamtaka jamaa akahudhuria harusi.
就算你只要我，
Kwambia mimi ni dereva tu, haina shida kama ukihudhuria sherehe hii mimi nafikiri nitafurahi zaidi.
何況
Ni kama nimekupa mwaliko maalum.
咁high class 嘅地方咧，係啦，
Au ina maana wewe huhitaji kuhudhuria harusi ambayo ni ya hali ya juu ya hadhi? Binti sasa maisha yake yanaendelea kung'aa,
只係個司機嚟啫，
lakini basi kijana anaendelea kusononeka. Anashuhudia harusi ambayo hakuitegemea kabisa. Huyu alikuwa ni mwanamke ambaye kijana alimkataa. Ni mwanamke ambaye alikuwa anatokea katika familia yenye hadhi sana. Kwa hiyo kama wangeweza kuunganisha mapenzi yao, maisha yao yangekuwa mazuri, lakini vile vile pia biashara za kina Fei zisingekufa. Haya, wanaingia katika sherehe, maharusi wanapokelewa vizuri kwa furaha, na basi kwa namna moja au nyingine.
我哋係你介識嘅大客啊！
Hapa unaweza kuona binti akiwa very happy, anakutana na familia ikiwa inafurahi pia.
你翻去先啦，
Basi kwa namna moja au nyingine hapa tunaona anasema sasa nitakuja ofisini baadaye.
我自己翻公司。好，
Haya, kwa heri, hakuna shida.
周小小姐出。
Miss Wang, nahitaji kukuona mara moja.
好啊，
Haya, sawa. Haya, huku na huku mtazamaji, basi maharusi wako pale bado. Miss Wang, hebu niambie.
係咪有？
Nimesikia kuwa ulikuwa unanitafuta. Bibia huyu anayeitwa hapa ni Yu Ching, ambaye ndio mara ya mwisho alikuwa ni mpenzi wake na kijana huyu ambaye anaitwa Yan Fei. Kwa hiyo basi bibie alimtaka huyu bibie alimtaka, yani huyo Miss Wang alimtaka binti Yu Ching aende nje kule ili amfungulie mlango wa gari.
唔使我介，
Nia ilikuwa anataka tu amuone huyu jamaa.
都係要介紹。
Natumai kwamba sihitaji kukutambulisha Yu Ching.
Anna
Nataka nikwambie kwamba harusi yangu ni leo, lakini pia Fei ndo aliniendesha katika gari mpaka hapa.
機飛
Nashukuru sana Fei, umekuwa mwema sana kwangu.
聯絡我，
Yani kwa kweli jamani, kunibeba katika gari yako, kumbe wewe ni dereva mzuri.
你
Haijalishi maisha yakoje kwa sasa hivi, nina imani utafanikiwa tu.
我
Nakumbuka kila kitu kiliwahi kutokea. Angalia sasa maisha yako jinsi yalivyoharibika.
唔咗你罪疚。
Natumai basi nimewaunganisha tena. Haya, mtaendelea na mapenzi yenu. Akawaacha hapo akasema. Binti amekuwa ni mfanyikazi katika kampuni ambayo kazi yake ni kuandaa hizi sherehe na mambo kama hayo. Kumbuka miaka mingi iliyopita binti alikuwa hana majibu kwamba huyu mwamba alipotelea wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa vielewe hapo katikati vilikuwa vimebaki kama sintofahamu. Baada ya kipindi kirefu sana, leo binti anaweza kushuhudia kwamba kweli kumbe mwamba amekuwa ni dereva wa taksi, amefulia kweli kweli. Alipomtazama machoni akagundua kuna mambo ambayo yanaendelea na kijana hajisikii vizuri, amepoteza nuru yake kabisa. Kumwambia vipi? Sasa kidogo akasikia kule, wewe tutabidi tugawane pesa hiyo. Sasa mwenye gari amerudi. Ina maana madereva wote inabidi wapeane pesa zao, kila mtu anachukua cha kwake, maisha yanaendelea. Akamwambia samani, inabidi aende akachukue hela yake ili maisha yapate kuendelea. Mchizi alikuwa vizuri sana, yaani maisha yalikuwa ni safi sana, lakini hali imebadilika. Mtazamaji, utafanyeje? Basi hapo hapo akawa ametokea mwamba hapa.
佢點會係？
Oya, huyu jamaa vipi? Mbona tena amekuwa hivi? Sasa huyu sasa hivi ndio kwanza, sio sasa hivi, huyu ndio bosi wake na binti, na wote tunamjua, anaitwa Mr. Young. Haya basi ndio hivyo, surprise haziishi. Na nilikwambia kule mbele tunakoendelea kwenda mbele, picha ni tamu kweli kweli.
咩？
Unasemaje?
頭先你冇同佢
Vipi, mbona kama ulikuwa umesimama pale usemi naye chochote?
冇講乜嘢啊？
Hakuongea chochote.
知佢嗰陣點解？
Lakini wewe si ni wewe ambao ulikuwa unatamani sana kujua imekuwaje kwaje mpaka akatoweka? Yaani ina maana hutaki kujua nini kinaendelea? Hata ungeweza kumuuliza tu basi.
再問。
Akasema mimi sitaki kuuliza tena. Na kwanza haya mambo yalitokea ni siku nyingi sana. Nafikiri mpaka sasa atakuwa na yeye pia ameshaweza kuelewa labda kwamba mimi na yeye haikupangwa tuwe pamoja au tangia mwanzoni.
我同佢或者一開始係一齊。
Labda tusingeweza kulifanikisha hilo. Sasa hivi binti anakula tu lunch na bosi wake, bosi anamtoa out nini?
係話我嘅咩？
Yaani maisha yamebadilika kabisa. Na bosi sasa hivi anajiachia, ni kwa kipindi kirefu sana yuko na binti tu.
問 你一個問
Nikamwambia sikia, nikuulize swali.
題啊？
Swali gani tena jamani? Natumai halitakuwa swali gumu.
題，將來有咩打？
Kwa hiyo sasa wewe una mipango gani kwa ajili ya maisha yako ya baadaye?
面啊？
Kwenye eneo lipi?
事業啦，生活方面咁。
Nazungumzia jinsi maisha yako unayoishi na kazi yako. Mi bado sijafikiri.
我啦，你肯喺埋一齊
Ebu usinidanganye bwana. Kuna kitu lazima utakuwa ushapanga wewe.
都 幾了解你。
Nafikiri mimi sasa nakujua vizuri.
老實講，你打算喺我呢度
Ebu kuwa wazi na mimi. Unapanga kufanya kazi kwangu mimi kwa muda gani? Akasema mimi bado sijawaza kuiacha kampuni yako kwenda kufanya kazi zangu.
喺
Akasema lakini uwezo wako katika kampuni ni wa hali ya juu sana.
大公司做，
Labda pengine wewe unastahili kufanya kazi sasa kwenye makampuni makubwa zaidi.
我對事
Akasema mimi bado sijawa na tamaa ya kwenda katika hatua kama hiyo.
堂咧係唔會肥嘅，
Ikiwa unahitaji kufanya hivyo si mbaya, unaweza kuniambia nitakusaidia.
啲去做第啲生意嘅，咁你點算？
Kwa kipindi cha miaka yote hii umekuwa mtulivu, umefanya kazi kwa juhudi, bidii na ubunifu wa hali ya juu sana.
事我都會諗下。
Akasema kweli ni nyakati nyingi tumezipitia, bado sijawaza mambo yoyote. Lakini ukweli ni kwamba nimeshaweza kufanikisha mpaka sasa hivi nafikiri nimeandaa karibu harusi 100.
幫人搞咗百幾個婚，唔係只
Nimepamba. Sasa najua pressure ya kuandaa kazi nyingi namna hiyo.
仲有就，
Kwa kweli ni jinsi ambavyo najisikia.
我覺得
Najisikia naweza kusema yani najisikia kama naanza kuikaribia karibia ndoto yangu
我距離自己，
你從來都冇同
kidogo. Lakini hujawahi kuniambia una ndoto gani wewe? Kuna haja gani ya kuyaongelea yote hayo jamani Mr.
有夢想，
Young? Hebu nielewe tu.
唔理你嘅夢想係咩，努力支持。
Haijalishi ni kitu gani, lakini kufanya kazi kwa juhudi, hilo ndio jambo la msingi.
你講到我聽日就辭職唔
Unajaribu kuniambia kitu gani? Ni kama vile unafikiri nitaacha kazi kesho au?
嘢想同我講啊？
Kama una kitu unachotaka kuniambia si uniambie tu.
喺個婚禮度，我
Unajua harusi ya leo ilinifanya nifikirie vitu vingi sana, kwamba mimi pia kumbe bado sio mtoto. Na labda pengine naweza kuwa kama wale waliofunga harusi leo. Mambo yote yanaanza kwa kuona.
如果我
Kwao nikaanza kufikiria jinsi nitakavyovaa tuxedo, je, nitakuwa handsome pia?
應該，
Binti akaanza kutabasamu.
如果我
Akamwambia kama basi ningekuwa nimesimama pale kwa nafasi ile, nafikiri basi yule mrembo ambaye amekamatwa na yule jamaa handsome ungekuwa ni wewe. Baada ya kutamka maneno hayo kidogo akashangaa pale, basi wameingia watu wakiwa wanapiga piga violin pale, ikiwa inaashiria kitu fulani. Hii maana yake ni kwamba baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu na binti, leo anaamua kupropose. Unaweza kuona hii ilikuwa ni mbinu ya kipekee sana ya bosi huyu ambaye basi alikuwa amejipanga kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Akafungua basi kimkebe cha pete kile, yuko tayari kwa ajili ya kumwomba binti waoane. Binti anaonyeshwa pete. Sasa ni swala la yeye kukubali au kukataa, maamuzi ni ya kwake. Siku zote amefanya kazi kama mtu na bosi wake, lakini leo bosi anamwambia vipi, uko tayari? Naomba basi tuoane.
Ikiwa binti atakubali, maana yake ni kwamba sasa ataanza kuchumbiwa na mambo mengine na taratibu zingine zitafuata. Pete atavalishwa. Binti baada ya kuombwa kwamba vipi utakubali tuoane, aliamua kukamata kimkebe kile. Tazama hivi kwa makini kabisa. Akaangalia ile pete. Sijui anaangalia thamani yake au ni kitu gani anajaribu kuangalia pale. Basi akamwambia sawa, nivalishe. Maana yake ni kwamba binti amekubali ya kwamba basi Mr. Yang awe sasa ndio mpenzi wake kwa sasa. Unaweza kuona wanawake jinsi walivyo. Kama alimuona basi mpenzi wake wa zamani, kwa nini hakusema naye? Kwa nini hakutaka kujua nini kilitokea? Ndio kitu ambacho hata mimi najiuliza. Akaamua sasa kuwa mchumba wa mtu mwingine. Lakini hata mimi najiuliza kwa nini Fei aliamini kwamba mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa binti yalitegemea zaidi utajiri. Kwa nini hakuamua kuwa wazi? Labda angekuwa wazi, pengine basi mambo yangebadilika, sababu wote tunajua kwamba Yu Ching hajawahi kupenda utajiri wowote kwa huyu bwana.
我拎咗嚟啊，幫你整熱佢啊。
Chakula chako kiko tayari, ngoja nikuwekee hapa.
我唔肚餓，
Mimi sina njaa.
咁熱都食啲啦。
Hapana, lakini inabidi ule kidogo.
我真係唔肚餓。
Mimi nimeshakwambia sina njaa bwana. Mchizi ana njaa lakini ana hasira kinoma. Mpaka leo bado analala chini. Mwaka mzima anapambana. Tatizo ni nini? Mbona kama leo una mudi mbaya? Hamna kitu.
冇嘢，一個包公啊。
Hamna kitu. Kuna kitu.
啊，
真係冇嘢啊！
Mbona unalazimisha hamna kitu?
有咩唔可以講啫？
Kuna kitu.
我今日幫我行家揸花車，知唔知新娘係邊個？
邊個？
係咪咪，
吓？
真係黑仔，佢仲係咁數我。算啦，唔好提。
Haya, unaweza kuona mazungumzo yao hapa basi hawa wawili. Kwanza usisahau kwamba huyo ambaye tunamuona hapa anaitwa Yintong. Ni binti ambaye kwa muda mrefu alikuwaga ni mshikaji wake Yu Ching. Baba ulikuwa unasemaje?
啊，得噶啦，我而家
Ah, nimekuelewa basi sawa, nakuja nyumbani muda sio mrefu. Binti tangu kipindi hicho amekuwa karibu sana na huyu jamaa.
翻去啦。啲飯喺度，你想食嘅就放入微波爐叮下佢啦。
Kama unataka tupate chakula basi tule mara moja, baba ananiita. We Yintong. Hebu subiri.
其實你唔使日日都過嚟
Uhitaji kuwa unakuja hapa kila siku.
照顧自己。
Mimi naweza kujihudumia mwenyewe.
冇嘢，唔都係得閒啫嘛。
Akamwambia hakuna haja. Na kujaga tu hapa nikiwa nimepata muda wa ziada.
碗嘅就放喺。
Kwani wewe hutaki mimi nikuoshee vyombo, nikufulie, nikusafishie nyumba? Sasa huyu binti amekuwa kidogo mjanja mjanja. Katika kipindi ambacho jamaa huyu ndo amefulia kweli kweli. Binti akaamua kuwa na yeye. Unajua katika maisha bwana, sio kila mtu atakuwa anafuata kile anachokiona. Kuna wakati mwingine wako watu ambao hujitokeza na kuonesha wazi kwamba wao wako kwa ajili yako pale, uwe na kitu usiwe na kitu. Sasa huyu Yintong alikuwaga anamjuaga huyu jamaa Fei kama shemeji yake. Shemeji yake kwa nani? Kwa Yu Ching. Maisha yamekwenda, jamaa akafilisika, lakini huwezi amini Yintong ndo akamtafutia nyumba huko Magomeni Mapipa. Sehemu fulani huko nyumba zinavuja mabati na nini. Jamaa akaenda kupangisha kule, ana godoro tu. Maisha yakaanza kinyonga, akatafuta kazi ya taksi, akawa anaendelea kufanya kazi za taksi. Na watu ambao wamewahi kumjua kama mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa anatoka kwenye familia tajiri sana, akaanza kumdhalilisha, kumdhihaki, lakini pia akakutana na mchumba ambaye basi huyo ndo pengine wangeweza kuja kuoana, sio mwingine ni Yu Ching. Binti naye hakutaka kumsemesha, baada ya kumwona akiwa amechoka kiasi kile, akaamua kumpotezea. Sasa kijana amerudi nyumbani bado akiwa na hasira, akiwa amepanic, anaona maisha yaendi, kazini nako kumekataa, mara bosi kasema hiki, mara kasema kile. Huku na huku unaweza kuona yule Yintong bado yuko pale pale, hajawahi kumkatia tamaa. Wakati huo tunamshuhudia binti Yu Ching anavalishwa pete na bosi wake ambaye anaitwa Mr. Yang. Picha linazidi kunoga mtazamaji. Nataka nikwambie hakika utaipenda sana hii. Kama utaendelea kuifuatilia kuna surprise za kutosha mbeleni. Ndoa yao itadumu au itakuwa namna gani? Hayo ni maswali ambayo mimi na wewe tunayo, na mimi nataka kuona basi itakuwa namna gani. Hakika wakati ambapo tunasubiria yote hayo, ni kukumbushe juu ya umuhimu wa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi niko hapa kwa ajili yako mtazamaji, na ni matumaini yangu kwamba nawe uko tayari kuipata burudani vile inatakiwa. Hakikisha basi wakati wowote unaendelea kuandika rafa zako, unaandika komenti zako na unaandika jina lako pale. Chochote kile ambacho unahitaji kuniambia, andika pale kwenye comment. Na ikiwa unahitaji kuniambia kuhusiana na filamu, sinema na mambo mengine, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia nambari inayoonekana kwenye screen yako. Hiyo ndio namba ya WhatsApp, ndio namba ya kawaida pia. Unaweza kunipigia kawaida ama unaweza kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp direct. Niko hapa kwa ajili yako mtazamaji, burudani lazima iendelee.
Kijana wetu ndio hivyo, mawazo yamekuwa mengi sana. Wakati mwingine usiku anaamka anakosa usingizi, mambo ni mengi, anajisikia mpweke, na kuna vitu vingi katika familia yake vimekuwaga haviendi tu. Unaweza kuona katika hali aliyoko, basi sasa upweke ndo unazidi kuongezeka. Amekataga neema ambayo mama alikuwa anataka kumtengenezea, na mama kwa sababu hataki kumuumiza mwanaye hisia, aliamua muache kijana kuchagua penzi analolitaka yeye. Kitendo cha kuachwa tu na binti ambaye anaitwa Mimi Wang, basi familia yao ikafilisiwa kutoka siku ile. Kijana mpaka leo analala kwenye godoro la kunguni. Hayo ndio maisha ambayo basi yamempata kijana bila kutarajia. Hakikisha basi wakati wote mtazamaji, ngoma hii unaishia, watu wengine pia wapate kuiona. Nataka nikwambie ndani ya tamthilia hii kuna story moja ya kabambe, yani bonge moja la story. Sasa binti akiwa hapo anawazawaza na kufikiria, inaonekana pamoja na kuvalishwa ile pete ya uchumba, bado ana kitu fulani kichwani. Unajuaga tena wanawake, ana mawazo mawili mawili, bado anatafakari hapa na pale, bado anafikiria, je, hiki kitu ambacho anakiona hapa, yale ambayo anayatafakari hapa na vile ambavyo aliviona ndani ya muda mfupi uliopita, je, ni sahihi au mambo yatakwenda namna gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, viko vitu vingi sana ambavyo vinamsumbua akilini. Sasa basi kwa wakati huu unaweza kuona alianza kutazama baadhi ya dokumenti zake, lakini vile vile kuna picha hapa ambayo iliwahi kutengenezwa na kijana. Hii bado ni picha ambayo inabaki kuwa memory. Binti aliamua kuitoa pale ukutani sababu inamfanya mkumbuke jamaa. Akaiweka katikati ya kurasa za kitabu. Maana yake ni kwamba hatopata nafasi ya kuitazama tena hapo karibuni. Leo tunaona tena kwa mara nyingine hapa ni katika uwanja wa kimataifa wa ndege. Maana yake airport. Sehemu ambapo basi wafanyabiashara huja na kuondoka. Jamaa anamwambia mimi nishafika airport hapa.
等你，記住拎齊嘢。
Nakusubiria hapa.
好啦，我知道。
Haya, nakusikia basi, sawa, nimekuelewa. Usijali.
我哋
Kuna simu inaingia, hebu subiri nitakupigia baadaye.
喂，你個顏飛啊？
有咩事啊？
冇事啊。
Angalia kinachotokea mtazamaji, hapa inatokea fujo fulani. Wakati watu fulani wakiwa wanapita pale, kulitokea fujo na watu fulani wakiwa hapo wakashangaa kuna mtu anashambuliwa kwa kutandikwa na chupa kichwani.
顏飛。
Sasa angalia binti wakati ameenda kumpokea basi mpenzi wake airport, anashindwa kuelewa kwamba anakutana na kijana Fei leo akiwa ameshambuliwa, amepigwa na chupa kichwani na ameumia vibaya sana. Hiki ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakukitegemea kabisa. Anabaki katika hali ya sintofahamu akiwa anashangaa tukio lililotokea ndani ya muda mfupi. Mpenzi wake akawa anasubiria pale binti atokee, lakini kumbe upande wa pili binti ameshangazwa kumuona mpenzi wake wa zamani akiwa ameshambuliwa pale na anajaribu kutafuta njia ya kumsaidia. Tukutane katika episode inayofuata. Nitaanzia nyuma kidogo hapo wakati tukio lilipotokea, ili kusudi basi uweze kuelewa nini kitu gani ambacho kinaendelea. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Niko pamoja na wewe mpaka tufike tamati.